Na mvua kubwa imetatiza shughuli za biashara kwenye barabara kuu ya Suswa–Narok baada ya mafuriko kuonekana kuharibu miundo msingi kutokana na ongezeko la mvua. Wafanyabiashara na waendeshaji wa magari katika eneo la Suswa–Narok Mashariki wanaendelea kupata hasara kadri maji ya mafuriko ya mchanga yanavyozidi kuongezeka. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Mafuriko hayo yameathiri shughuli za usafiri huku magari ya abiria yakizuiwa kutumia barabara hiyo hadi ifunguliwe. Mkurugenzi wa huduma zako za matatu katika eneo la Narok, Andrew Mwangi, anasema hilo linaathiri malengo yao ya kibiashara ya kila siku.
Kila siku kila siku ikifunga kama jana hapa, unaona kuna magari ilianguka hapa, magari kama 4. Sasa ile kitu tungeuliza serikali iweze kututengenezea hii barabara kutoka pale kama kilomita 10 kutoka upande hii pale tuko. Hii barabara itengenezwe juu kwa juu. Juu sasa hii barabara saa hii kukinyesha, mvua itakuja itafunga hapa hii mchanga.
Mchanga yote inaleta huku na inafunga barabara, inatufanya tukose hata kufanya kazi, hatufanyi kazi ya bodaboda maana inafunga barabara. Pengine uko na customer pande ya Narok, unataka kufikisha pande ya Nakuru iende SGR ama iende pande ya Kido, hakuna vile unaweza fanya.
Barabara kuu ya Suswa hadi Narok ni njia kuu ya usafiri inayounganisha eneo hilo na Narok, Mulot, Bomet, Sotik, Kisii na nchi jirani, vilevile hifadhi ya wanyamapori ya Masai Mara, kivutio kikuu cha watalii.
Gari zingine zinalala na huko, zingine zinalala na huko, na hapa sio karibu na town. Hata watu wanateseka juu hakuna mahali pa kulala, wanalala kwa hizo magari, wengine wanatoka nje. Kwa hivyo tunaomba msaada, hii barabara ya Suswa Road ikuwe sawa, kwa sababu bado ni highway. Hii ni barabara kubwa.
Hapa magari mbili ilikuwa imepata ajali hapa. Saizi hakuna mtu anaweza tembea hii barabara ya Narok. Ikifika saa 2 kila mtu amefunga safari. Uchumi inaharibika kwa sababu ya just a small stretch of a road. Sio kilomita zaidi ya 5, lakini inaharibu uchumi ya kaunti mzima na Western mzima na Rift, South Rift.
Wasiwasi huo unatokea siku moja baada ya serikali kufunga barabara ya Suswa hadi Narok kufuatia mvua kubwa, huku jitihada zikiendeleza kuondoa mchanga baada ya mafuriko kupungua. Wakati huo huo, operesheni ya kutafuta miili ya watu wawili waliosombwa na maji ya mafuriko kwenye daraja la Mararianda katika kaunti ya Narok mwezi uliopita bado haijakamilika. Gari lao linasemekana kubebwa na maji na kuonesha athari ya mafuriko. Elvis Kosgei, KTN.
Naam, elimu ya msingi bila malipo na elimu ya sekondari ya kutwa zina